Ndio,
Kuna watu huwa wanaandika, unakuta amepata ajali labda kwa mfano.
ndio,
Sasa alivyopata ajali ilikuwa labda ni ajali mbaya sana, Mungu akaweza kumuokoa.
ndio,
Baada ya kupona akasema ngoja niandike wimbo kwa sababu ile ajali, akaandika wimbo labda kumshukuru Mungu na nini.
ndio.
Je, wewe kwa upande wako, hata kama sio majonzi, labda furaha, labda wakati umepata jiko sasa ukasema aisee, namshukuru Mungu, ngoja niandike huu wimbo fulani ambao ni wa furaha, lakini furaha yake imetokana na ile
Kutokana na jambo fulani.
kwako kwa upande wako kuna nyimbo ambazo zina namna hiyo?
Hapana, kwa sababu mara nyingi ninapoandika nyimbo, aidha watu fulani ndio wametaka niwaandikie, au mwenyewe tu kwa mahitaji ya kanisa, hasa kwa mahitaji ya kanisa ndio najikuta nimefanya. Katika nyimbo ambazo watu wangezitumia kwa ajili ya mahitaji ya kiroho. Kwa hiyo mara nyingi huwa najaribu sana kukwepa kwamba mimi niwe ni tukio fulani ambalo lina watu fulani wanahitaji kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi sina hiyo. Lakini ninapoandika wimbo wa majonzi, na maana kwa mfano labda ni wa Christmas, amini wa Kwaresma. Sasa na ile melody itakuwa kweli ni ya majonzi, na nikiweka na harmony yake watu wanaweza kuimba na wakajishtukia labda machozi yanataka kuwatoka. Hivyo ndio ninachozungumza zaidi. Kwa hiyo nikianza labda nikisema ninakulilia Mungu wangu uniokoe toka vilindini, maneno haya yalivyo, nitakapotengeneza melodi yake basi itakuwa sawa na maneno haya. Ninakulilia Mungu wangu uniokoe toka vilindini, nakusihi uisikilize sauti ya dua zangu, kitu kama hicho. Kwa hiyo hivyo ndio ninavyofanya, lakini nikisema nifanye kwa furaha basi inakuwa ni shamra shamra.
Yeah,
Vitu kama ndio maana yangu ilikuwa hiyo.
safi kabisa.